Okay, welcome back to my YouTube channel. My name is Black Star Music TZ, producer from Gold Star Music. Nipende kukaribisha mdau mfuatiliaji wa tutorial zangu za FL Studio. Kwa wale ambao ni mara kwanza kabisa kufika kwenye hii channel, basi nikuombe kusubscribe, kulike, kushare na kucomment my video. Kwa wale ambao wamesha subscribe na wamekuwa wana family ndani ya hii channel, basi ni washukuru kwa kuendelea kunisupport na kuwa pamoja nami. So leo nataka nikuelekeze unaweza ukamake drill au trap ndani ya FL Studio. So kitu cha kufanya ni kukaa pamoja nami na kuiangalia video mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata madini ambayo nimekuandalia ndani ya hii video. Na ushauri kwa maproducer ambao wanakuwa wanaanza. So maproducer wengi ambao wanakuwa wanaanza, kuna vitu ambavyo wanakuwa wanakosea kwenye project zao, na vitu hivyo ni kuto kujua kitu ambacho wanakuwa wanakifanya. So kwa mfano, kuna producer unaweza ukakuta anapiga beat alafu ajue anapiga beat aina gani. Anaweza akapiga akawa anapiga rumba, sijui kama anapiga rumba, anaweza akawa anapiga chakacha na sijui kama anapiga chakacha, anaweza akawa anapiga sebene na sijui kwamba anapiga sebene. So kitu gani ambacho kinakuwa kinafanya iwe ni vibaya kuto kujua kitu gani ambacho unakuwa unakifanya. Kwa mfano, let's say mimi naweza nikasikiliza beat kwa producer fulani au beat ambayo imefanywa na Moko, nikasikiliza na nikataka kuisample ile beat na nisijue kwamba ni beat ambayo ni beat ya mziki gani au ni beat ya aina gani, ni zuku, ni kompa, ni nini, yani nisijue kwamba ni beat ya aina gani. Wewe unawezaje kusample kitu ambacho kijui kwamba ni mziki wa aina gani? Ndio maana unakuta maproducer wengi ambao wanakuwa wanaanza hawawezi kusample beat ya producer mwingine, hata kama nipige vitu vitatu ndani ya hiyo beat, ila hawezi kusample hiyo beat au kutafuta sound ya hiyo beat, kwa sababu anakuwa ajui kitu kile ambacho anakuwa anakifanya, au hawezi akatumia sikio lake kugundua hii ni beat ya aina gani. So kitu cha kwanza ambacho nakusii au nakushauri producer ambaye unakuwa unaanza ni kujua miziki ambayo wewe unakuwa unaifanya. Kama ni sebene, basi jua kwamba mimi nadili na sebene. Kama ni zuku, jua mimi nadili na zuku, ili ikurahisishie ukienda kusikiliza au ukienda labda kutembelea studio ya mtu, ukiona anapiga beat unajua hii ni beat kali. So unaanza kusikiliza hii ni Afrobeat. So kuna vitu gani ambavyo vimewekwa hivi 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 hivi. Unavyoenda studio kwako au unavyoenda ghetto au nyumbani, unaweza ukachili na kuanza kusample ile beat. Unajua kabisa ni Afrobeat. Unaweza ukakadiria tempo usipokuwa na labda na ile beat, unaweza ukadiria tempo ile beat jinsi ambavyo nilikuwa naisikia. Kwa mfano sisi maproducer wakubwa wanavyoisikia beat, hii ni Afrobeat, ninavyoisikia hata kama sipo sahihi, ila najua imepigwa kwenye tempo fulani. Hata kama sipo sahihi, najua ipo ndani ya tempo fulani. Basi yani hapo nakuwa nimemaliza. Alafu naanza kufikiria, je, nataka ni sample kabisa iwe kama ile au nataka ni sample melody jinsi ambavyo zilikuwa zimepigwa. So nikitaka kusample kabisa iwe kama ile, naanza kufikiria, je, ile beat jinsi ambavyo nilikuwa naisikia ilikuwa imepigwa kwenye key gani? Ilikuwa imepigwa kwenye key C. So naanza kutafuta kwenye key C, je, alitumia mizunguko gani kwenye key C? Alitumia mizunguko hii na hii na hii. Basi nakuwa nimemaliza kusample beat yangu. Na mpani, yani hapo nakuwa sina shida tena. Kwani kufanya nini nikishapata kodi ya beat? Cha kuwashauri maproducer, jueni kitu ambacho mnakuwa mnakifanya. Usiwe tu unapiga beat, amekuja msanii unapiga beat, sawa ni beat ambayo imeendana na msanii, ila jua kwamba ulikuwa unapiga beat aina gani, kwa sababu pia itakusaidia baadhi ya vitu kuongeza. Unaweza ukaenda kusikiliza beat ya producer fulani ukajua hii ni zuku, pia na ambayo nilipiga kule ni zuku. Unaanza kuangalia vitu gani ambavyo vinaweza vikakushawishi ndani ya ile project. Unajua kuna hii blast imepigwa hivi, kuna saxophone imepigwa hivi. Nikienda kuadi kule, uwezo ukaenda kuchukua saxophone ya zuku eti ukaenda kuadi kwenye 7, ni kitu ambacho hakiwezekani. So zuku itashare na zuku, 7 itashare na 7. Hicho ndio kitu ambacho nataka nikwambie producer, jua kitu ambacho unakuwa unakifanya. So leo niko na hii project ambayo ni drill project. So hii ni hip hop. Kwa wale ambao wanapenda michano minini freestyle. So hii beat ni beat fulani hivi ambayo ina sound amazing na beat ambayo iko perfect zaidi. So ni beat ambayo nimeipiga kwa melody mbili tu. Melody ya kwanza ni guitar, melody ya pili ni pad kwa ajili ya kujaza mziki wangu na sound like a professional. So vitu vingine vyote ambavyo unaviona hivyo ni drums au yani hizo ni percussion, ma percussion, ma effects tu. Sasa hakuna kitu kingine ambacho nimekiweka. So nataka tu nikuonyeshe kwamba kumake drill au trap ni simple, very easy. So melody yangu ya kwanza ilikuwa ina sound kama hivi jinsi ambavyo unaiona. Ilikuwa ni guitar, pia ilikuwa ina sound simple kama jinsi ambavyo unaisikia. Na nikaja kuibadilisha hapa mbele ikawa ina sound yes kama hivyo. So nikaja kupiga na hii, hizi ni essential, unaweza ukazipata kwenye plugin yoyote ile. Kama una hizi basi ndugu yangu inabidi uzitafute. Kama unapenda kupiga muziki kama hii trap and drill, inabidi utafute vitu kama hivi, vitakusaidia kufanya beat zako zisikike like a professional. So kitu cha tatu ambacho nilikipiga zilikuwa ni drums. So tutaenda kucheki kwenye drums nitumia plugin gani na nilizipigaje. So tutakuja kwenye drums. Kitu cha kwanza nitumia plugin ambayo inaitwa Afro plugin kama jinsi ambavyo unaona. Nikuja kwenye preset nikachagua kwenye hip hop. Alafu baada ya kwenda kwenye hip hop nikaja kuzipiga namna fulani hivi kama drill. So ikawa zina sound. So hivyo tu. Nikaja tena kuchukua hi-hat nikaipan left ikawa ina sound ipo kwenye 5 C5 hapo. So ikawa ina sound. Nilipani left, yani nilipani left yote. Alafu nikaja kuchukua pia hi-hat nyingine nikaipan right yote. So ukija kusikiliza mziki wangu kaa center kwenye speakers, usidhani kwenye drums zitakuwa zinasikika left, zitakuwa zinasikika right, kwa sababu nilikuwa nazipani left and right. Kwa hiyo zitakuwa zinasikika kwenye speaker ya kushoto, zitakuwa zinasikika, yani zitasikika vizuri kwenye speaker ya kushoto, pia zitasikika vizuri kwenye speaker ya kulia. Pia kuna nyingine nimeziacha center, pia center zitasikika vizuri. So zitakuwa zinasikika vizuri na yenyewe ikawa ina sound hivyo. Yeah, it's very simple. Na nikaja kuchukua pia kiki kutoka kwenye plugin ya Afro plugin kama jinsi ambavyo unaona, ikawa ina sound ipo kwenye C3. Yes, like that. Pia nikaja kuchukua plugin nyingine ambayo inaitwa Best Drums. Sasa hii ni plugin ambayo iko na drums ambazo ni kali na ni drums ambazo zina sound better. Unaweza ukapiga muziki wowote ule, ama piano, sijui afro, sijui yani singeli, everything unaweza kutumia hii plugin ambayo inaitwa Drum Best VST plugin. So nikachukua kiki pia ambayo iko na sound clear tone kick. Yeah, like that. So nikaja pia kupiga rim shot ambayo ilikuwa inatembea mwendo wa zuku, lakini ukishapandisha tempo inakuwa so zuku tena, ikawa ina sound zote kwa pamoja zina sound. Yes, hizo ndio drums ambavyo vilikuwa zina sound, drums za kwanza. Nikaja kuadiadi vitu vingine ambavyo vitaleta kung'alisha drums zangu ziweze kusikika like a professional, au kama ni mtu fulani ambaye alikuwa anapiga anaelewa kile kitu ambacho anakuwa anakifanya. So nikaja kuongeza vitu vingine kwa kupanga kwenye playlist kama play, yani kama jinsi ambavyo naona ni vitu ambavyo vimepangwa hapa. So ikawa na sound hivi. Kitu cha kwanza pia ni hi-hat, kaongezea na nyingine hiyo ni open hat. Nikaja kuongeza na effects kidogo. Effects hii nimemix mara mbili, effects moja ila ina sound kwenye sound mbili tofauti. So nitakuonyesha jinsi gani ambavyo nimemix.
Na ya pili na sound, ila ni effects moja. Kwa hiyo effects ya kwanza ilikuwa kwenye mixer track 8, namba 8, ambayo ni hii. Niliwekea reverb, yani niliwekea sound ile ile, sema niliongezea room kwa kuwekea reverb. Na nyingine niliweka kwenye effects namba 10. So nikawekea effector, nikaweka kwenye hapo jinsi ambavyo unaona, nikaweka kwenye 1.1 over 1. So nikaja pia kuweka na reverb, ikawa ina sound tofauti na ile ambayo iko na sound ya kwanza, ikaongeza reality fulani hivi kwenye muziki wangu. Yeah. Nikaja kupiga 808 huku chini ambazo ni bass, so zikawa na sound pia na zenyewe. Ya kwanza ilikuwa ina sound, nikaweka na clash. Yes, za pili pia zilikuwa zina sound. Hizo ni 808, so unaweza ukazipata hizo 808 sehemu yoyote ile ambayo wewe unaweza ukazitafuta. Kuna maproducer wengi ambazo wako nazo hizo sample ambazo wanadili na muziki ya hip hop. Yaani producer yote ambaye anapenda kupiga hip hop basi yuko nazo hizo 808. So ni sample ambazo ziko bora na zinafanya muziki wako uwe strong, yaani ni muziki fulani hivi ambao umejaa na una vibe. Yeah, so kama jinsi ambavyo unasikia hivyo ndio jinsi ambavyo nilipiga. Kuna vitu ambavyo niliviadi, kitu kingine ambacho ni yaka hapa ka guitar kingine. Yeah, so hivyo ndio vitu ambavyo nilivitumia kwenye beat yangu mpaka ikakamilika ikaitwa drill au trap. So kuna vitu fulani hivi ambao wale ambao wanapenda freestyle, sijui kulap lap, kufanya nini, kuchana, na yani si nisemeje, hii ni beat fulani hivi ambayo ina sound amazing, japokuwa bado haijamixiwa vya kutosha, ila ni beat ambayo ina sound, yani ina sound clear na iko na melody fulani hivi ambayo ni ya unyamwezi kabisa. So kama kuna mtu ambaye anaweza akapita nayo hii au inaweza ikampa feelings, basi comment hapo chini nijue tunafanyaje, au kama naweza nikamzawadia, naweza nikampa hii project akaenda kufanya kitu ambacho kinaeleweka. So naitwa Black Star Music TZ, producer from Ngoro Sound Music. Sina cha ziada, hivyo ndo vitu ambavyo nitaka nikuonyeshe kwamba ni simple sana kupiga drill au trap beat ndani ya FL Studio, na unaweza ukapiga trap kali zaidi tofauti na hii ambayo mimi nimemake, ukifuata vile vitu ambavyo nimekuambia. Cha kwanza ni kufanya selection ya sample ambazo zinaweza zika sound good ndani ya trap, kwa maana kuna sample ambazo zina, yani ni sample za trap, pia kuna sample za afro, kuna sample za gospel. So ni sample, kila muziki uko na sample zake. Kwa hiyo ukiwa na sample za trap na imani au na hope, muziki ambao utakuwa unatengenezwa utakuwa clear. So sina kingine cha ziada, nikukumbusha tu kusubscribe, kulike, kushare na kucomment my video. Naitwa Black Star Music TZ. Kama sijaeleweka basi weka comment yako hapo chini, nitajua kitu cha kufanya. Ciao.